Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante. Niko ndani ya Nyakabindi katika mji wa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Nyakabindi huenda ni sehemu ya tatu tu ya serikali kwa ajili ya kupanua sehemu kutokana na mazingira na uzuri wa Nyakabindi, ndio maana Nane Nane imekuja kuletwa huku. Tunakumbuka kwamba katika mkoa wa Simiyu, katika sehemu ambazo serikali wanazitegemea kwa mapato, biashara ni Dutwa na Nkololo. Sasa Nyakabindi huenda ni sehemu ya tatu katika mpango wa serikali kwa ajili ya kujipatia vitu vingi zaidi na huenda ni kuileta huko Nane Nane ni kwa ajili ya kuisambaza zaidi Nyakabindi na kujulikana na uzuri wake ulivyo ndani ya Bariadi. Nakwambia tu mtazamaji Live Africa Media, niko ndani ya Nane Nane hapa Bariadi tukukujuza mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa Nane Nane. Kikubwa zaidi, baki na mimi mpaka nitakaposema tamati. Naitwa Sam Mwanazengwe, tembelea kurasa yetu ya Instagram, andika Live Africa Media, pia YouTube endelea kusubscribe account yetu pale Live Africa Media, una subscribe inakuwa safi na salama kabisa bana. Hakikisha kwamba tunabaki wote mpaka nitakaposema tamati. Mtazamaji Live Africa Media, nimesogea kwenye banda hapa ya Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Tutazungumza nao kuhusiana na maandalizi ya Nane Nane kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, wamejiandaje na kuelekeza watu namna gani, na Atomic ni nini, Watanzania wengi hawaelewi. Shikamoo.
Marhaba yako.
Salama, mmejiandaje Nane Nane? Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Sungita.
Ni kama nani katika ile banda?
Ya, ni mtafiti mwandamizi kutoka Tanzania Atomic Energy Commission au Tume ya Nguvu ya Atomic.
Tume ya Nguvu ya Atomic Tanzania.
Ndio.
Kwa ufupi tu, atomic ni nini? Mtazamaji ambaye anakutizama muda huu hawaelewi, baadhi ya watazamaji ambao wanakuangalia.
Atomic kwa urahisi tunaweza kusema kwa mtazamaji wa kawaida ni mionzi.
Mionzi.
Ni matumizi ya mionzi yanayotokana na viasilia ambavyo vinatengeneza vitu mbalimbali katika dunia hii. Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anakutizama muda huu yuko Bariadi, yuko mkoa huu wa Simiyu, anataka kuja Nane Nane, mmejiandaje kwa kuelekeza vitu gani vipi ambavyo mmekuja navyo Nane Nane hii ya mwaka huu?
Katika Nane Nane hii tumekuja tumejiandaa kwanza kutoa elimu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya teknolojia ya nuclear kwa ajili ya maendeleo hasa kwenye kilimo, ufugaji, uvuvi na maendeleo mengineyo kama ujenzi wa barabara na pia matumizi mbalimbali katika hospitali.
Okay. Tugusie kidogo kilimo tu. Kwa udogo tu kilimo, mmebuni vipi mbinu ambazo kutokana na atomic na nini? Hebu elezea kidogo kuhusu kilimo. Mpango mzima uko vipi?
Ya, katika kilimo ni kwamba tunataka kuonesha kwamba matumizi ya teknolojia ya kilimo ya teknolojia ya nuclear inaweza kutumika katika kukuza pato la mwananchi hasa kupitia kilimo cha mpunga. Kwa mfano unaweza kukuta kwamba katika kilimo cha kawaida cha mpunga unakuta labda kwenye ekari moja mtu alikuwa anapata labda gunia 4 za mchele, lakini kwa kutumia teknolojia ya mionzi anaweza kapata kiasi cha kufikia mpaka gunia 7 kwa ekari moja, ambao kwa maana nyingine mpaka sasa hivi tumeshafanikiwa na hilo zao lipo sasa hivi linalimwa Zanzibar na tunazo sampo zake ambazo zinaonekana hapa.
Sawa sawa, mwambie mtazamaji ambaye anakutizama muda huu asogee viwanja vya Nane Nane kujifunza vitu gani vipya zaidi.
Vitu vingi ambavyo tunavyo hapa vyote vinahusiana na vingi vinahusiana na kilimo, mifugo na uvuvi pia. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa teknolojia ambayo tunaionyesha pia ni jinsi ambavyo tumefanikiwa kuondosha mbung'o ambao vile vile huwa wanaharibu mazao yetu particularly kwa wanyama. Kwa hiyo ili kukuza ufugaji na kupata mazao bora ya ufugaji ni pamoja na kuondoa wadudu wa mbung'o ambao wanasababisha magonjwa.
Bwana mtazamaji, ni kwa ufupi tu, nadhani kikubwa sogea hapa katika viwanja vya Nyakabindi. Naona baadhi ya vitu hapa kwa uchache, naomba uelezee. Naona kifaa cha kuhakiki ubora wa mashine za x-ray za kawaida ni nini? Hebu eleza kwa ufupi hivi vitu hapa, mtazamaji avione.
Kwa ujumla kwamba kwa sababu Tume ya Nguvu ya Atomiki ina mambo makuu matatu ambayo inashughulika nayo. La kwanza ni kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya vyanzo vya mionzi. Ya pili ni kuhamasisha utumiaji wa teknolojia ya nyuklia katika kuendeleza mbinu mbalimbali katika ukuaji wa uchumi. Na tatu ni kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya kushauri serikali juu ya teknolojia muhimu hii ya nyuklia. Sasa kwa mtazamo huo tukianza katika kujikinga, tunaposema kusimamia na kudhibiti matumizi ya teknolojia ya nyuklia, maana yake ni kwamba pale inapotumika tunataka mtumiaji asiweze kudhurika yeye mwenyewe, Na vile vile asiweze kumdhuru mwingine na mazingira kwa ujumla. Hapo unapoona hapa kuna vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuhakikisha, kwa mfano mashine mbalimbali za x-ray zinazotumika kwa ajili ya tiba, ili ziwe na ubora unaostahili. Ndio vyombo kama unavyoviona hivi hapa. Na pia kwa sababu mionzi inaweza kuja kwa njia nyingi. Inaweza kaje kwa njia kwamba inatumika mahali kwa mtumiaji akakuta kwamba havitumii sahihi na ikaleta madhara kama mnavyoona kule. Kwa hiyo ili kuona kwamba vifaa vinatumika kwa usahihi, lazima viwe na ubora unaostahili na lazima viwe mahali ambapo vimetunzwa kwa jinsi inayostahili. Na pia hata kuna vyanzo vingine vya mionzi ambavyo vinaweza kaje kwa njia ya kuliwa kama chakula. Kama unavyoona hapa mbele yetu tuna sampuli za vyanzo vya mionzi. Kwa mfano hii hapa ni sampuli ya urani. Ambayo hii hapo ukiangalia kwa urahisi unaweza kufikiria kwamba ni unga wa ubuyu, wengine tumewaulizia wakiangalia wanasema ni unga wa dona. Sasa unga kama huu ikitokea bahati mbaya ukaingia,
Yeah, mtazamaji unaiona na usikushika vizuri.
unaweza kushika kwa sababu
Yes, unaiona mtazamaji. Ukiangalia unaweza ukajua ni unga wa dona.
unaweza kaona kwa hivi.
Hii ni sumu hii. Naona na hapa CT scan.
Hiki ni chombo ambacho pia tunakiita phantom. Phantom maana yake ni kwamba cha kutestia kwamba mashine yako ya CT scan iko vizuri. Kwa kabla ya kumweka mgonjwa unatakiwa kwanza utesti kwa kutumia kifaa hiki ili uweze kuona kwamba ni dozi kiasi gani uweze kumpa mgonjwa. Kwa hiyo unapoona hapa kuna sehemu mbili. Kuna sehemu kubwa ya juu ambayo inaigiza kama tumbo.
Yes.
Kwa ajili ya tumbo, na kale kadogo kwa ajili ya kichwa. Kwa hiyo unapotesti mashine yako ya CT scan inakwambia kwamba mashine yako iko vizuri, kwa hiyo ni wakati wa kumuingiza mgonjwa kwa ajili ya kupima.
Yes.
Kwa sababu hutaki kumjaribia mgonjwa kwenye mionzi. Unatakiwa kwanza uhakikishe mashine yako iko vizuri, alafu ndio uendelee na vipimo.
Sasa utajitambulisha jina, unaitwa nani na ni nani katika kitengo hiki?
Naitwa Fredrick Kalinga, mimi ni afisa biashara Wakala wa Majengo Tanzania.
Wakala wa Majengo Tanzania. Kwa ufupi, Nane Nane mmejiandaaje kuwakabili wakazi wa mkoa huu wa Simiyu?
Kwa kifupi kabisa ni kwamba sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tuko hapa Nyakabindi kwa ajili ya kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, na tumekuja na bidhaa tofauti tofauti ambazo sisi kama wakala tunazifanya au tunatekeleza kwa maana miradi ambayo inahusiana moja kwa moja na masuala ya kilimo. Sisi tunasimamia miradi ya ujenzi wa vihenge au maghala kwa ajili ya kuhifadhia nafaka. Sambamba na hilo tumekuja na miradi ambayo tunaitekeleza kwa kanda hii ya Ziwa. Kuna baadhi ya majengo ya serikali, nyumba za viongozi pamoja na hospitali. Kwa kifupi tumekuja na bidhaa mbalimbali pamoja na huduma ambazo tunazitoa. Ukizingatia kwamba sisi kama wakala tuna jukumu la kuishauri serikali kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na masuala ya ujenzi. Tunajenga nyumba kwa ajili ya viongozi pamoja na nyumba za makazi. Vile vile tumekuja kuunadi mradi wetu wa Bunju ambao tuna nyumba za kuuzia watumishi wa umma. Sambamba na hilo tuna nyumba ambazo tunazijenga na kupangisha kwa ajili ya watu wote, wale ambao wanafanya kazi serikalini na wale ambao hawafanyi kazi serikalini.
Kuna gharama ya juu na ya chini. Kwa mwenye hali ya juu na mwenye hali ya chini pia mmemwangalia pia.
Katika hali hiyo sisi kama wakala tunaangalia kipato cha Watanzania, kipato cha wafanyakazi, kwamba vipato vimetofautiana. Kwa hata nyumba zetu au bidhaa zetu kwa maana ya nyumba tulizonazo zinaangalia vipato vya watu. Kwa hiyo tuna nyumba ya kipato cha chini, cha kati na cha juu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe mtumishi ataangalia ni sehemu gani anajiona na fit, atapata huduma ya kuuza nyumba yetu.
Sio cha kumwambia mtazamaji sasa haje na kipi katika banda hili la TBA.
Kwa kifupi mtazamaji aje aone cha kwanza kabisa kwamba banda letu ni kati ya mabanda mazuri zaidi. Inawezekana kwamba ni banda bora zaidi hapa Nyakabindi, na wewe unaweza kuwa ni shuhuda mojawapo. Kwa hiyo cha kwanza atakuja kuona design kwanza ya banda inavyokuonyesha kwamba sisi ni wakala wa majengo. Sisi ni manguli katika kudesign. Kwa hiyo tumedesign na tumejenga kitu tofauti kabisa katika mabanda haya. Hii tu ni kuonyesha kwamba tuna uwezo kiasi gani. Kwa wiki moja tu unaweza kuona kitu kifani kimetoka tofauti. Na sasa uzoefu na ubunifu tulionao kama wakala ndio huo ambao tunauchukua kujenga majengo mbalimbali ya serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali inatoa huduma stahiki kwa wananchi na kuwafikia wananchi kwa ujumla. Vile vile cha kuongezea ni kwamba tuna baadhi ya miradi ambayo tumetekeleza katika mkoa wa Dodoma kwa maana ya ule mji wa serikali. Sisi ndo wasimamizi, lakini vile vile tumejenga jengo moja, jengo la utumishi kwa maana ile ujenzi wa awamu ya kwanza.
Na katika awamu ya pili tumeshaanza uratibu kama wakala na kama jukumu letu kubwa ambalo tulikuwa tumepewa na serikali. Kwa hiyo ukija hapa utaona mpangilio wa ule mji wa serikali, majengo ya wizara yatakaa wapi, majengo ya taasisi za serikali zitakaa wapi, balozi na taasisi zingine zitakaa wapi. Vile vile tuna majengo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba ile awamu ya kwanza ya ujenzi wa mji wa serikali ulifikia wapi na awamu ya pili utakuwaje. Kwa hivyo vyote hiyo vitapatikana hapa ndani ya Nyakabindi.
Kikubwa zaidi, kaa nami muda wote ambapo nitakapokuambia tamati. Endelea kukaa nasi kupitia akaunti yetu ya YouTube, andika Live Africa Media, unisubscribe, inakuwa safi na salama. Subscribe pia, comment, share kwa watu mbali mbali ambao wapo karibu na wewe. Kikubwa zaidi nikwambie tu mtazamaji Live Africa Media, endelea kuandika pale Instagram Live Africa Media, Twitter na Facebook, andika Live Africa Media kupata vitu vyote ambavyo vinaendelea hapa 88 2019. Kesho ndo tarehe 1 tunakwenda kuanza 88 yetu ya mwaka 2019 kitaifa, ni katika mkoa huu wa Simiyu, katika mji wa Bariadi. Tupo hapa Nyakabindi 88. Naitwa Sam Mwanazengwe, tukutane tena muda na wakati mwingine hapa 88 2019. Bye bye.